Festo Amos, tukizungumza kwa undani kuhusu hili ambayo tumetoka kulizungumza hapa katika ripoti ya tano kwenye tano za jambo na mipango ya uchumi kwa maana ya mwaka 2024.
Mm. Eh. Mm.
Kwenye ripoti iliyopita tumemsikia hapo yule mchambuzi anasema kwamba nidhamu ya pesa na mipango ambayo tunaiweka na kushindwa kuishi katika ile mipango, kufanya tusemeje, kufanya saving,
Mm.
Yeah, kuweka
Mambo yanakuwa magumu.
kuweka akiba katika miezi tangu Januari mpaka Disemba ndio ambayo
akiba, kuwa na nidhamu.
Mm.
inasababisha tunakuwa na hali ngumu ya kimaisha katika kipindi cha mwezi Januari, kwa sababu tukitazama kodi zinatutazama, watoto wanataka kwenda shule, wengine wana mikataba mingi tu ambayo wana kodi za fremu, sijui wana wafanyakazi wa kuwalipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vingi hapa. Sasa Amos, karibu sana tuzungumze kuhusu hili la mojawapo ni udume wa mwezi
Januari.
Mm.
Januari. Hey, kwa nini tunauita mwezi dume? Karibu sana. Karibu, karibu,
Asante sana.
Karibu sana, karibu tuzungumze.
karibu hapa.
Mm. Karibu tuzungumze hapa ya Januari na ugumu wake. Karibu keti hapo kona.
Okay.
Habari za asubuhi
Za asubuhi ni njema,
Mm.
ulikotoka?
ni salama pia, niko vizuri.
Aha, sawa.
Yes.
Twende moja kwa moja kwenye ugumu wa maisha ambao unatajwa kuwa hasa katika kipindi hiki cha mwezi Januari. Hatusemi kwamba katika miezi mingine huwa hatuna changamoto za kifedha, lakini kwa nini inaongezeka zaidi katika kipindi hiki cha Januari ambacho tumetoka kwenye msimu wa sikukuu hapa za mwisho wa mwaka?
Ndio.
Kwa tukianza tu Januari kila mtu anaanza kuwa na stress.
Mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba ukipumzika wakati wa kufanya kazi, utafanya kazi wakati wa kupumzika.
Mm.
Kimsingi hakuna kitu kinachotokea kama ajali. Siku zote tunaishi kwa kuvuna kile tulichokipanda. Ndio maana mtaalamu wa uchumi katangulia kusema kwamba watu wasipopanga malengo na kuyaishi na kutembea kwenye nidhamu, baadaye wanakuja kuhaso na kusafa kwa kujikuta mazingira ya mambo yao hayaendi vizuri. Kwa hiyo ugumu wa Januari unatokana na tabia zetu za nyuma. Maana yake tabia tulizoziishi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 ndio inakuja kuamua mwezi wa kwanza mwingine tunauanzaje. Aidha kama tulifanya vizuri kwa upande wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, moja kwa moja tutaifurahia Januari yetu. Hakuna Januari ngumu wala hakuna mwezi wowote ambao umewahi kuwa rahisi, kwa sababu maisha ni yale yale, mzunguko wa maisha unaenda vile vile.
Mm.
Kwani nani alikuwa hajui kama Januari inakuja? Wote tulikuwa tunajua.
Sote tunafahamu.
Eh,
Nani alikuwa hajui kama Januari kunahitajika ada?
Mm.
unafahamu.
Ulikuwa unafahamu. Nani alikuwa hajui kama Januari labda unahitajika kulipa kodi?
Mm.
Kama vile tulikuwa unajua, manake haukuvichukulia kwa uzito na kuviwekea plan.
Mm.
Na changamoto ni kwamba tunasema mtu yote ambaye haishi kwa malengo na mipango huwa anaishi kwa matukio, hisia na hali.
Mm.
Wengine wanavamia vitu, wanavamia matukio, wanavamia mwezi, wanaivamia siku.
Mm.
Sasa tukikuuliza, je, ni kweli kwamba kuna mtu anaweza akawa na mpango wa kuoa alafu akashtuka tu siku ile ya harusi pap, ndo anaanza kufikiria nimtafute MC, nitafute michango?
Mm.
Ndo wanachokifanya watu. Badala ya kujiandaa wanakuja kusubiria ile siku ya deadline, siku yenyewe ambayo walitakiwa wa implement vitu ambavyo vimeshapangiliwa na vimeshaanza kufanyiwa mchakato kivitendo, ndo wanakuja kuvamia matukio yanawaghai.
Mm. Imefika. Mm.
Ndo changamoto ambayo wengi wanaipitia.
Ambayo inakuja kutokea.
Unaanzia.
Hivi mwezi Januari upoje kiuchumi? Kwa sababu tunajua Disemba ni mwezi wa matumizi kwa asilimia kubwa.
Okay. Of course.
Sisemei kwa watu wengine, lakini tunajua Disemba watu wengi wanatumia, wanaenda maeneo mbalimbali kwenda starehe. Kwa Januari unautazamaje kiuchumi? Ni watu sasa wanakuwa wana saving au ndo hangaiko kama hili ndio watu hawana, wengine makasiriko baada ya kupoteza Disemba, lakini Januari ndio inakuwa ni heka heka.
Of course, Januari kimsingi ni mwezi wa kujipanga kwa ajili ya mwaka. Ni mwezi wa kuweka mipango vizuri kwa ajili ya kutazama mwaka unaendaje. Unajua, unapokuwa umekosea hatua ya kwanza, kuna uwezekano mkubwa wa kukosea hatua ya pili.
Mm.
Kwa sababu maisha ni mpangilio wa vitu ambavyo vimewekwa kwenye kama series.
Mm.
Sasa mwezi wa kwanza ni mwezi ambao ilitakiwa tusihangaike na chochote.
Mm.
Badala yake mambo yote yaliyotakiwa kufanyika mwezi wa kwanza tuwe tumesha plan na kuwekea mpango mzuri wa kuyatekeleza na kuyafanya kwa usahihi katika miezi ya nyuma, si ndio?
Mm.
Ndio maana kuna ile kauli wanasema hivi, proper preparation prevent poor performance.
Prevent poor performance. Mm.
Maandalizi mazuri siku zote hutengeneza mazingira bora ya kufanya kitu kwa uzuri na kuzuia uwezekano wa kufanya vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake mtu ambaye hakujiandaa Kufanya vizuri, maanake alijiandaa kufanya vibaya.
Mm.
Lakini kwa tuseme katika kipindi cha mwaka mzima, si inawezekana kabisa mimi mipango yangu nikaipanga tofauti na Januari. Kwa mfano, mtu anapanga mipango kuanzia Januari mpaka Disemba. Nimeona pengine hili linanitatiza kidogo kwa sababu ikifika Januari na safa.
Mm.
Si ninaweza kuanza tuseme labda mwaka wangu ukaendana na mwaka wa serikali labda
Mm.
Okay.
ule ambao tunasema unaanza Julai. Kwa hiyo mimi mipango yangu nikaa naipanga kuanzia Julai mpaka Juni ya mwezi unaofuata ili kuepuka hizi changamoto za Januari.
Okay. Katika safari ya maisha tunasema kuna vipindi vikubwa vitatu. Kuna kipindi cha ulikotoka, kuna kipindi cha sehemu uliko na kuna kipindi cha wapi unaelekea. Sasa katika hivi vipindi vyote huwa kila kipindi kimoja kinaathiri kipindi kingine. Lakini pia kila kipindi huwa inategemeana na matukio yaliyoko mbele, inategemeana na vipaumbele ulivyo navyo na majukumu ambayo we mwenyewe yanakuangalia na unawajibika kushughulika nayo. Kwa maana hiyo, wewe unaweza ukajiwekea tu vipindi. Mimi nataka nishughulike na mwaka wangu kwa kuzingatia labda vipindi vya miezi mitatu mitatu. Kipindi cha miezi mitatu mimi majukumu yangu ni 1, 2, 3. Kwenye kipindi ambacho sitakuwa na majukumu mengi kimatukio, maana yake natakiwa hichi kipindi nitengeneze mazingira ya kulainisha vipindi vigumu vijavyo mbele. Kwa maana kwamba kama nitapata fedha kwa kipindi labda cha ambacho hakina matukio mengi, kwa mfano kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6, maana yake nitengeneze mazingira, maana yake mwezi wa 7 kuna wanafunzi pia wanaenda shule kwenye muhula ule wa pili.
Mm.
Ndio.
Maana yake hichi kipindi cha kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 ni kipindi cha kutengeneza grease ya kulainisha miezi itakayofuata.
Mm.
Ukifanikiwa kufanya hivi, maana yake kila tukio itakuwa linakuja tu, linapita tu kwenye mpangilio.
Mm.
Imagine mtu umeshapangilia labda tukio, tuchukulie mfano wa matukio ambayo watu wengi wanaguswa nayo kama harusi kwa mfano.
Mm.
Tukio la harusi ambalo bwana harusi mwenyewe alikuwa na mpunga wa kutosha, alishaweka bajeti zake vizuri, michango sio shida, pengine anahitaji tu watu wangapi ambao wataingia kwenye ukumbi.
Mm.
Kila kitu kipo vizuri, ametengeneza kamati yake smart. Wewe unafikiri atakuwa na stress za harusi?
Hapana.
Hawezi kuwa na stress.
Mm.
Festo, umetoka kuelezea umuhimu wa kupanga malengo na umuhimu wa kupangilia mwezi Januari.
Yes. Yes.
Wataalamu wanasema mara nyingi wengi huwa wanapanga wiki 3 za mwanzo za mwezi wa Januari au mwezi wa kwanza, alafu zikishapita wiki 3 ile mipango yote inafutika na haifuatiliwi wala haifanyiwi kazi tena.
Mm. Eh.
Nini kifanyike ili kufanya mipango au na malengo yanayowekwa yaweze kufanyiwa kazi ili kuleta matokeo chanya?
Moja kwa moja labda tuzungumzie mambo muhimu matano ambayo mtu yeyote akiyazingatia kwa mwaka huu 2024 anaweza kuwa mtu wa tofauti na kupata matokeo makubwa pengine kuliko hata vipindi vilivyopita.
Mm. Ah.
Yes, probably inawezekana.
Eh. Mhm.
Kwa sababu gani?
Rajabu, sikiliza kwa makini.
Sasa ngoja kwanza nisikilize naona.
Anakuambia hivi, huwezi kupata matokeo mapya kama unafanya vitu vile vile. Na ili upate kitu ambacho hujawahi kupata, lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya.
Mm. Okay, tofauti.
Maana ili ufanye kitu cha tofauti lazima uwe umejipanga kiutofauti.
Mhm.
Kwa hiyo mambo muhimu ambayo kila mtu anatakiwa kuyazingatia kwa ajili ya kufanya mwaka 2020 uwe ni mwaka bora sana wa kupiga hatua na kuenjoy matunda ya matokeo ya utendaji kazi wake ni vitu vifuatavyo.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, jifanyie kwanza tathmini ya mwaka uliopita.
Mm.
Kwa sababu gani? Huwezi kwenda unakoenda bila kujua umetoka wapi.
Mm.
Kuna uwezekano mkubwa sana ukakosa direction kwa sababu huwa kuna muunganiko, ni kama vidots.
Mm.
Umetoka hapo na kanyaga hapa, ni ramani tu, unaenda unaenda unaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tufanye tathmini kwanza, uangalie, je, hali ya uchumi wako kwa mwaka uliopita imeendaje?
Mm.
Ulipiga hatua, ulirudi nyuma, uko pale pale au mambo yako vipi?
Mm.
Ulizama kwenye madeni, kwa sababu ni moja ya kipengele muhimu sana kukizingatia.
Mm. Aha.
Hali ya madeni yako ipo vipi? Vipi hali ya bajeti yako iko vipi?
Mm.
Hali ya akiba, uliweka akiba au akiba yote ya mwaka mzima imeishia kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka?
Mm.
Kuna watu ambao wanajitahidi kweli kusave, lakini wana save planlessly, pasipokuwa na mipango ya namna gani ambapo ile saving itaenda kutumika.
Mm.
So ukiweza kufanya tathmini ya mwaka uliopita, namna ulivyoweza kupiga hatua, umekuwaje kwa upande wako, inakuwa ni starting point, ni mwanzo mzuri wa kuweza kuona una draft vipi ramani yako ya hatua za mbele yako.
Mhm. Ya mwaka. Eh.
Twende la pili, maana hatuna muda sana.
Jambo la pili ni kuhakikisha unapanga sasa malengo ya mwaka 2024.
Mm. Mm.
Watu wengi hawapangi malengo, na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtu anayepanga malengo ana nafasi ya 90% Ya kufanikiwa zaidi kuliko mtu asiyepanga malengo.
Mm.
Kuna mtafiti mmoja aliwahi kufanya utafiti huko kwenye chuo kikuu cha Harvard University huko Marekani.
Mhm.
Alisema kwamba alitafuta watu 100. Wale watu 100 aliwafanyia tathmini na kugundua ni kwa namna gani wao wanajipanga kwa ajili ya hatua za mbele ya maisha yao. Watu ambao walikuwa ni 84% ambao ni sawa na watu 84 walikuwa hawana mpango wowote juu ya future yao. Maana walikuwa wanaulizwa una mpango gani ukitoka hapa maisha yako yataendaje? Baada ya hapo wakaangalia wakakuta 13% walikuwa wao wana malengo lakini hawana mpango. Mimi nataka kuwa mtu fulani, utafanyaje? Hajui.
Ajue.
Lakini 3% tu ndio watu waliogundulika kwamba walikuwa wana mipango halafu wana malengo yamepangiwa, ile smart.
Wana mpango na malengo. Mm. Mm.
Sasa hii ikaja kuangaliwa, ilikuwa mwaka 1979. Sasa 1989 baada ya miaka 10 waliwafuatilia wale watu. Baadaye wakaja kugundua kwamba wale waliokuwa hawana malengo wamepiga hatua kwa namna yao, lakini wale waliokuwa na malengo bila mipango walikuwa wamewazidi mara mbili wale ambao walikuwa hawana malengo.
Yeah. Mhm.
Maanake kuwa na malengo bila mipango unamzidi ambaye hana malengo kwa mara mbili.
Mm.
Lakini wale waliokuwa wana malengo na mipango walikuwa tayari wameshapiga hatua mara 10 zaidi.
Mm. Mm. Zaidi. Mm.
Ikaja kuhakikiwa kwamba kumbe mtu ambaye anapanga malengo ana nafasi bora na kubwa zaidi ya kupiga hatua za kimaajabu, kwa sababu umaajabu katika jambo lolote ipo katika kuutengeneza na sio kuutarajia pasipokuwa na mpango wa kuupokea au kuutengeneza.
Mm.
Kwa sisi tunaoamini kwenye miujiza hilo lina
Mm. Eh.
Sasa
Hapo nasema sasa kuna watoto wa Mungu.
kuna sisi tunaamini kwenye
Eh.
sasa changamoto inakuja vipi?
miujiza.
Tunasema hivi, mtu asiyekuwa na malengo anaishi kwa kutegemea miujiza.
Mm.
Kwa sababu utawajibika vipi kwa kitu ambacho hujakipanga?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Sasa jambo la tatu baada hapo ni kuhakikisha unachukua hatua kila siku kutimiza malengo, kwamba unafanya leo kitu kidogo, unafanya leo na kesho na kesho kutwa, kwa sababu wanasema hivi, ukifanya kidogo kidogo unatengeneza kitu kinaitwa the law of compounding effect.
Mm. Mm.
Hii kanuni inasema hivi, ukipiga ngumi kwenye ukuta 1 2 mpaka 99, ukapiga ile ngumi ya 100 afu ukuta ukaanguka, ule ukuta haujaangushwa na ile ngumi ya 100.
Mm. Mm.
Umeangushwa na mjumuiko wa mrundikano wa zile nguvu kuanzia ile ya kwanza mpaka ile ya 100.
Ya kwanza mpaka ya.
Maana yake nini?
Mm.
Kwamba kwenye mwaka huu 2024 maajabu pekee ambayo utayapata kwenye mwezi Disemba itategemeana kila mwezi ulikuwa unafanya nini, kila siku ndani ya mwezi ulikuwa unafanya nini.
Mm. Eh.
Kwa mfano, umejiwekea plani ya kuweka akiba, tunategemea kwamba utakuwa una lengo la mwaka mzima la kuweka akiba.
Mm.
Nataka mpaka Disemba niwe kwenye kibubu changu, kwenye akaunti yangu kuwe na kiasi fulani, labda milioni 10, kuwe labda na milioni 5, angalau nimejitahidi milioni 2 au milioni 1,200,000.
Mm.
Maanake kila mwezi laki ngapi? Laki moja.
Mm.
Maanake what do you do? Unafanya nini kila siku kutimiza hilo lengo la kufikia hiyo akiba?
Mm.
Ni jambo la muhimu. Kila siku fanya angalau kitu kidogo kidogo kidogo.
Mm.
Lakini wakati tunakamilisha tayari tumeshakosea huko kote.
Yes.
Wote saizi tunalalamika kwamba Januari ni ngumu.
Kwamba Januari ishafika bala.
Tunatokaje sasa hapa? Kwa sababu hatujapanga. Yaani tayari tumeshajikuta sasa ndo tuko hapa.
Vurugu mechi.
Tunachomokaje?
Siku zote tunasema huwezi kurudi nyuma kubadilisha yaliyopita, ili unaweza ukaanza sasa kuboresha yajayo.
Mm.
Ndio maana tunasema yajayo yanafurahisha.
Nafurahisha.
Mm.
Swali, uko tayari?
Mm.
Utayari?
Utayari wa kuendana na hiyo yajayo.
Uko tayari maajabu?
Yes. Are you ready? Uko tayari kutengeneza maajabu?
Eh.
Ehe, kwa baada ya hapo, jambo la nne tunashauri kuwa tayari kuchangamkia kila fursa inayoweza kuchangia kutimiza lengo lako.
Mm. Mm.
Umepata fedha, hiyo ni fursa. Fursa hiyo inaweza kukusaidia kukamilisha mpango wa kuweka akiba, mpango wa kiuwekezaji.
Mm.
Unachangamkia vipi? Fursa ziko za aina tatu. Kuna fursa ya kutengeneza pesa, fursa ya kutunza pesa na fursa ya kuzidisha au kuongeza au kuwekeza.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ni vitu vya muhimu sana. Na jambo la mwisho ambalo mtu yeyote anatakiwa kulizingatia ni kuwa mtu wa kujifanyia tathmini. Every day, siku ya leo imepitaje? Jioni jiulize, hivi siku ya leo imepitaje?
Mm.
Nimetumia zaidi, nimetengeneza zaidi au nimetunza zaidi?
Mm.
Ukiwa ni mtu wa kujiuliza maswali siku zote, utakuwa ni mtu ambaye ni kama kioo unajitazama. I see, hivi nilivyo ndivyo ninavyotakiwa kuwa, hivi naweza nikatoka mbele ya watu? Si kabla hujatoka ulivyovaa hivyo, si tujiangalia kwanza, dada hapo, si tujitazama vizuri.
Mm. Ah. Ujiongeleshe kwanza. Yeah. Kujiongelesha kwanza.
Yes.
Eh.
So sema na nafsi yako kuhusu namna gani uchumi wako unavyoenda.
Eh.
Ukiwa ni mtu wa kutembea kwa hatua ambazo unazitazama na kujifanya tathmini, hauwezi kupotea kwa sababu
Mm. Sasa kwenye yale mambo matano hapa umeishia la pili, Ulianza tathmini ya mwaka uliopita, ukasema tupange malengo ya mwaka mpya.
Ndio.
Ya tatu.
Jambo la kwanza ni kufanya tathmini. Jambo la pili ni kupanga malengo.
Aha.
Jambo la tatu ni chukua hatua kila siku, every day. Chukua hatua kufanya chochote kidogo, hata kama ni kidogo, usidharau. Jambo la tatu ni jambo la nne nikasema changamkia kila fursa inayoweza kuchangia kukupigisha hatua kutimiza malengo uliojiwekea.
Ya nne. Aha.
Na jambo la tano, fanya tathmini za kila hatua.
Aha.
Fanya tathmini kila siku, kila siku, mdogo mdogo. Kuna ile tathmini ya siku, tathmini ya wiki, tathmini ya mwezi. Ukiwa ni mtu wa kufanya hivyo, moja kwa moja utapiga hatua. Labda kwa faida ya watazamaji wetu ni kwamba kuna nyenzo kuu mbili zinaweza kumsaidia mtu yeyote kuwa mtu wa tofauti kwa mwaka huu.
Naam.
Jambo la kwanza, unyenzo namba moja ni kujifunza elimu ya fedha, kwa sababu tunafanya makosa kwa sababu vitu vingi hatuvijui. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, tunavyovijua ni kama tone, tusivyovijua ni kama bahari. Sasa maisha ndo tunaogelea kwenye bahari, unajua tone, imagine usalama wako katika bahari
Ina maana haliwezi
Kwenye bahari
Haiwezi
kuonekana.
haliwezi kutosha.
kukusaidia.
Yani ni kidogo katika hivyo vitu.
Sawa.
ni kidogo mno.
Mwenyekiti, kama hatuna muda kabisa.
Haya, umekwisha.
Muda umekwisha? Sawa basi, lakini nilikuwa na moja kabisa la kumaliza. Kama muda umekwisha basi hamna shida.
Haya, sawa. Lakini katika yote ambayo amezungumza sijasikia hapo tunahitaji motivational speaker, sijasikia kutaka ushauri ama usaidizi wa mtu mwingine.
Ah.
Ina maana hawana nafasi kabisa. Kwa kifupi, ndio au hapana?
Sijakuelewa uli?
Yaani mipango, malengo na kila kitu. Tuna nafasi ya watu kuwashirikisha kwenye mipango, malengo yetu na
Oh, kuna wale tunaita wasimamizi au mentors au coaches. Ni mtu muhimu kukuwajibisha, kukusimamia, ni jambo muhimu sana.
wanaweza kutusaidia. Aya, asante. Kwa kifupi tu nitaka kufahamu hilo. Festo Amos ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, tulikuwa tunaenda kuitazama mipango ya kiuchumi hasa ambayo tunaenda kujiwekea kwa mwaka 2024 ili itakapofika Januari 2025 tusije tukawa tunalalamika kwamba Januari ni mwezi dume, Januari mambo hayaendi. Tumekamilisha hivyo katika mahojiano, tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakufahamisha nini ambacho tutakuwa tukiendelea nacho. Cha muhimu, endelea kutuandikia maoni yako Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube.
Njombe, Mtaka yuko wapi?
Jambo Tanzania imefika mpaka Njombe kumtafuta Anthony Mtaka.
Mheshimiwa Rais akishazungumza, hayo ni maelekezo.
Zaidi ya 50% ya watoto chini ya miaka 5 wana tatizo la udumavu. Mwarobaini ni nini?
Kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha.
Mtaani je, imeeleweka?
Kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha.
Na vipi kuhusu akina mama?
Kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha.
Mwezi wa mama na lishe ndani ya Jambo Tanzania. Lishe ya mwanao ni mafanikio yake. Njombe tunaweza.
Ya kijani.
Lakini pia nipongeze TBC kwa maamuzi yao ya kupanda miti kila ifikapo tarehe 27 ya kila mwezi. Hata kama watapanda miti mitatu, lakini kama wataipanda kila mwezi tarehe ile ile, hili ni jambo kubwa na lina mchango mkubwa.
27 ya kijani. Hii ni kubwa.
Naam, tunaendelea na Jambo Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, tamati ni 3 kamili za asubuhi.
Punde tutaelekea kutazama awamu ya pili yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, lakini kabla hatujaenda huko Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, aliyepo tayari hapo.
Mimi niko hapa mjini Instagram na tutazame wale ambao wameamka na sisi wanafuatilia kipindi cha Jambo Tanzania. Instagram hapa naona bado watu hawajaamka na sisi.
Okay, mi niko YouTube hapa. Kuna Abdalla Haji anasema nawapata vizuri kutoka Zanzibar, natumai mmeamka wazima wa afya na walio wagonjwa Mungu awafanyie wepesi.
Tuko vizuri.
Lakini kuna Henry Kideula, nafuatilia kipindi cha Jambo nikiwa hapa Njombe. Huu ni muda wa kwanza wa kuanza kuyatekeleza malengo tuliojiwekea mwaka 2024. Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi, asante TBC Jambo Tanzania, tumeamka pamoja na wapata vyema kwa kweli. Alichokifanya John Mongella kuwakaribisha wenye uhitaji ni hatua kubwa sana mheshimiwa, anampongeza. Lakini tuna Omar Daba, mwenyekiti mdogo wangu Zaituni binti Hamisi, mwanadada Sizia Puya, Rajab Rajab, Abel Onesmo na Hasani Chigope, na kupateni kutoka jiji la Cape Town, South Africa, TBC. Nyie ni roho yangu. Kaka yake na mwenyekiti Zaituni.
Kaki mtu hapa. Lakini nimefika Facebook mwenyekiti.
Daba kama daba.
Niko Facebook hapa, unafuatilia kipindi cha Jambo Tanzania ukiwa wapi? Judith Spara anasema niko Moshi Uru Shimbwe, nawapata kwa uzuri kabisa. Lakini Reli gani anasema niko Kenya. Na Baba Chris wa Morogoro Tanzania anasema anafuatilia Jambo Tanzania nikiwa kwa daladala na kwenda kwa pilika zangu za kila siku Morogoro mjini. Bila shaka atakuwa anatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya TBC Online. Tuko mbashara pale mpaka 3 kamili za asubuhi. Hamis Mangati anasema